Nyuma ya huyu mtu na kwa anga yake, inua hii kitu juu. Simama hapo. Nyinyi funika yako. Simama hapo. Inua juu, juu ya kichwa chake. Huyu mtu anaweza akawa anatembea na hajui nyuma yake kuna delay na limitation. Hawezi jua kwa sababu ni mambo ya kiroho. Lakini maisha yake itamuelezea. Akijaribu kwenda mahali, hii roho inaongea na iko kwa anga na huioni, na ameibeba na anatembea nayo. Maisha yake itamuelezea something is not right, kwa sababu chochote anajaribu anakuta ako limited, kuna boundary hawezi vuka. Huyu asipojua atalaumu mambo mengi, atalaumu hii, alaumu hii, alaumu hii. Lakini kama anajua, atajua kuna anga kwangu hairuhusu mimi nipenye kimaisha. Atapigana na hizo maroho zinazofanya kazi kwa anga yake. Many people do not know where to take their battles. Sometimes mtu huyu huwa hana shida, yeye ako sawa, ni ndugu kanisani. Lakini huyu mtu akiwa kanisani ama katika maisha amejoin mtu, amejoin mtu ama mtu amekuja kwa maisha yake. Kuja sister, kuja wewe in black, yeah. Akona hiyo. Huyu ataishi akisema, tangu niingie kwa hii kazi, tangu niingie kwa hii nyumba, tangu niingie kwa hii biashara, tangu nianzishe hii mambo, pesa yangu imeisha. Tembea, tembea na yeye nyuma, inua juu, tembea tu. Atoke Kisumu, Kisumu ni mbaya, aende Kakamega, aende wapi? Kama hatashughulikia hiyo, kama hatapigana na hiyo, ataishi akihama. Anatoka Nyalenda anaenda Mamboleo, hajashughulikia hiyo kitu, atafaulu ama hatafaulu? Na ujue ako kanisani. Praise the name of the Lord. Mwingine ako na hii, enda nyuma yake. Mwingine ako na hiyo, inua hiyo juu. Ni nini hiyo? Umasikini. Chochote unafanya unarudi zero. Unaanza vizuri lakini unarudi zero. Unaanza vizuri, mahali fulani inafika kitu kinapiga maisha yako, unarudi zero. Sijaanza kuhubiri na kuelezea kile tunataka kushughulikia leo. Hii kitu iko kwako hii. Unaweza kataa, lakini maisha yako inakuonesha kuna shida. Unaweza usikubali, lakini maisha yako inakuelezea kuna mahali kuna shida. Iko hapo tu kwako. Hii ndio kitu nataka kupambana nayo. Kile kinafanya hata unang'ang'ana na huwezi faulu. Wengine wako na hii, kuja simama hapa. Wengine wako na hii. Ni nini hiyo? Inua juu. Marital embargo. Hakuna relationship unaingia, inafika mahali munaanza vizuri, munafika mahali kuna kitu kinatokezea, something inaharibika. Wengine wako na hii magonjwa. Kazi yale unafanya, unafanyia tu magonjwa, unatibu. Niko na watu hapa nimewaombea, anasema mtoto, kuna mmoja aliniambia mtoto anaishi 1 week mzima, 1 week mgonjwa, 1 week mzima, 1 week mgonjwa. Kuna roho, kuna mahali huu ugonjwa inatokezea. Wengine wako na hii, wewe simama tu. Kuna premature death, unafuatwa kwa kwenu ama kwako, watu hakuna miaka, kuna miaka hawezi wakavuka. Inua juu. Unaona hiyo? Wengine wako na hii, na kuelezea tu mifano. Wengine wako na rejection. Enda popote, mahali popote ukienda, kuna kisirani, watu wanakukataa, watu hawakukubali. Mwingine ako na hii, nakupa tu mifano. Wako na roho ya kung'ang'ana, You struggle. Kama hautajua hii na kuelezea, utaishi ukikopa, unaanzisha kazi, unaendelea na hakuna kitu kinafaulu. Praise the name of the Lord.